Walimu wa Chuo cha Kiislamu Pemba wametakiwa kujiendeleza kielimu ili kuendana na wakati uliopo. Kauli hiyo imetolewa na kaimu mratibu wa mafunzo ya walimu Pemba Hamisi Mohamed Yahya wakati alipokuwa akifungua mafunzo kwa walimu wa chuo hicho. Amesema watakapojiendeleza kielimu katika maeneo yao wataendana na wakati tulionao na kuweza kufanya kazi kwa umakini na ufanisi zaidi.
Tunaingia katika mabadiliko makubwa ya kitaaluma, na haya yamekuja kutokana na ulazima wa matakwa ya kidunia na ya kimazingira na ya kila kitu. Matakwa ya kidunia yanataka, kuna vitu vingi vinakuja vipya, na ile kasi ya mabadiliko ni kubwa sana. Kwa lazima na sisi tubadilike katika namna ya mambo yetu kuendesha. Kwa hiyo nyinyi kama wakuu wa chuo nafahamu kwamba after ukianza mtaala mpya wa ualimu na mfumo huu wa elimu wa Zanzibar unaokuja ni kwamba tutakuwa mnapokea wanafunzi wa kidato cha sita. Ikiwa itakaa kama inavyozungumzwa, ina maana nyinyi mtakuwa mnapokea wanafunzi wa kidato cha sita watupu, kwa sababu mwanafunzi atakayetakiwa kusoma diploma ya ualimu anatakiwa lazima amaliza form 6. Inawezekana sasa hivi mnapokea, lakini ikija ikifikia kwamba mnapokea wanafunzi wa kidato cha sita watupu, basi of course ile darasa litakuwa ubora wake ni mkubwa zaidi kuliko mnaopokea hivi sasa. Kwa maana hiyo basi lazima kama mwalimu ujiongeze maarifa kweli kweli, kwa sababu hii mtaala wenyewe unavyotaka, ili mwalimu aweze kufundisha katika kiwango kile kinachotakiwa cha competence, basi lazima na yeye awe na taaluma ya
Kwa upande wake, msaidizi mwalimu mkuu wa chuo hicho Mariam Hemed Said amesema mafunzo hayo ya kuwajengea uwezo watendaji wa chuo hicho yataongeza ufanisi katika kazi zao.
Leo tupo hapa kwa ajili ya mafunzo ya mtaala mpya. Ni kawaida ya walimu tunakuwa updated mara kwa mara. Kunapotokea kitu kipya lazima tujulishwe ili tuweze kukiendeleza kwa staili nyingine. Tokea ulipotokea huu mtaala mpya ilikuwa hatujapata mafunzo haswa ya rasmi ya kutuwezesha sisi tuweze kutumia kuwapatia hawa wanafunzi wetu ambao ni walimu tarajali. Kwa leo hii tunapatiwa mafunzo haya ya siku 2 kwa ajili ya kuwaandaa walimu tarajali wayapate vizuri, na baada ya mafunzo haya tutakuwa na programu ya utengenezaji wa vifaa vya kufundishia pamoja na ufundishaji kiduchu ili walimu hawa waanze kupractice mafunzo haya. Na watakapo practice vizuri mafunzo haya tutawapeleka mashuleni, mashuleni huko waende kufanya kama inavyotakiwa, kama sera ya elimu ya Zanzibar ya sasa inavyotaka kwamba afundishwe mwanafunzi kutenda zaidi kuliko kumeza zaidi.
Hata hivyo, walimu waliopatiwa mafunzo hayo wamesema mafunzo hayo yamekuja muda mwafaka, kwani tayari wanafunzi ambao wanasomea ualimu wanajitayarisha kwenda mafunzo kwa vitendo.
Kupata mafunzo haya ya umahiri ambayo yanatoka katika ufundishaji wa zamani ule unaozingatia maudhui na tunaenda kwenye umahiri. Baada ya siku kupata, tutakwenda kuwafundisha wanafunzi wetu ambao na wao wanategemea kwenda kufundisha wanafunzi kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la nne. Kwa tunategemea watatoka katika ufundishaji wa mazoea na wataingia katika ufundishaji unaozingatia umahiri, unaozingatia kile ambacho mwanafunzi amefundishwa na kwenda na vitendo. Achane kufundisha kwa mazoea yaliyozoea.
Tumefarajika sana na suala zima la kupatiwa mafunzo ya mtaala mpya, kwa sababu kama tunavyoona lazima twende na mabadiliko ya mtaala ulivyo, kwa sababu zamani ilikuwa bado tuna mazoea ya kutumia ule mtaala ambao ni wa zamani ambao tulikuwa tunaujua kwa content based approach, lakini sasa tunao huu competence based curriculum ambao mtaala huu kwa kweli kwa sisi wakufunzi tunapopata mafunzo haya utatusaidia kuelekeza walimu wanafunzi ambao tunao ili na wao waende kutekeleza katika mashuleni wanapokwenda katika mafunzo yao ya vitendo.
Juu ya mabadiliko ya mtaala mpya, mtaala ambao umewafanya wakufunzi ambao ndio chombo kikuu cha kubadilisha mafunzo ndani ya jamii. Ni jambo ambalo lina maana sana kwamba kuyapata kwetu mafunzo haya yatachangia kwa kiasi kikubwa kufikisha ujumbe huu ndani ya jamii, kwa sababu hapa ndilo jiko la kutayarishia walimu.
Ambao ni wiki inayofuata tu hapa, wiki 2 watakwenda katika mafunzo ya kufundisha BTP. Hili tunataka kwamba wakifika kusiwe na mpishano wa utumiaji labda wa curriculum ile ambayo ilikuwa ni content based. Sasa hivi moja kwa moja na wao tunataka waelekee katika competency based.
Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia Jamii TV Online na usisahau kusubscribe channel yetu.